E bwana, wanasema dabi haina kipengele, dabi imenyoka, dabi labda kipengele uje nacho wewe, na hiki ndicho ambacho kinaendelea wakati huu Benjamin Mkapa, watu wakiendelea kumiminika kuja kuitazama Yanga Simba, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo wa leo akiwa anatafuta alama tatu, lakini pia Simba akiwa anatafuta alama tatu. Kumekuwa na sintofahamu hapa katikati kwamba pengine mchezo unaweza usichezwe ama pengine watu wanaweza asije uwanjani kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini kitu ambacho ni cha kufurahisha na cha kushangaza sana, umati unazidi kumiminika Benjamin Mkapa, watu wakizidi kujiongea jongea katika viwanja vya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kuishuhudia dabi ya Kariakoo. Leo ndio ile siku ambayo mtoto hatumwi dukani. Kwa hiyo umati mkubwa sana unamiminika Benjamin Mkapa kuishuhudia dabi bora kabisa, dabi ya Kariakoo. Nimekusogezea hiki ambacho kinaendelea wakati huu Benjamin Mkapa. Hii ni dabi ya Kariakoo. Atakaye na aje kuiona bwana. Hii dabi haina kipengele, kipengele unakuja nacho wewe bwana. Sasa tunasikilizia hapo kwamba Simba watakuja. Yanga wamesema wao hawana mabadiliko yoyote, hawana mabadiliko yoyote ya mchezo, lakini Simba wameandika barua yao na hawajatoa tamko lolote mpaka sasa kwamba pengine wamekanusha ile barua ama ilikuwa pengine wamekaa wamezungumza na TFF, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka. Lakini Yanga wenyewe wanajiandaa na wanajifua kwa ajili ya dabi hii. Ndio dabi ya Kariakoo bwana, ina vitu vingi ambavyo vinaendelea nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo tutegemee mechi ni saa 1 na dakika 15. Tutegemee chochote kinaweza kikatokea sasa, lakini umati wa watu bado unaendelea kujiongea ndani ya Benjamin Mkapa Stadium.